Na kile ambacho kimetokea hapo uwanjani. Mandala, ni kweli hujalizika? Maana kama unatia huruma.
Sasa unaweza ukalizika kwa matokeo haya ndugu yangu? Hauwezi ukalizika, ndio hivyo. Matokeo tumeyapokea, sare, tumeshindwa kumfunga Yanga. Tunawaomba Azam watufungie Yanga. Tunamuomba Chobwedo tufungie Yanga. Sisi tumeshindwa. Sisi shida yetu ni kombe la ligi kuu. Ili tuwe mabingwa lazima Yanga afungwe. Umeelewa vizuri? Tumetofautiana pointi 5, si ndio? Tumetofautiana pointi 5. Lakini ndio hivyo, ndio ubingwa tumeukosa tena, maana tunahisi kama tumeukosa. Ili tuwe mabingwa lazima Yanga afungwe. Naamini Azam ataenda kufunga Yanga, Chobwedo ataenda kufunga Yanga.
Tulizungumza before match, ulisema chuma tatu leo za uhakika, lakini zimeshindikana.
Niliziona chuma tatu. Simuona kipindi cha kwanza nimekwambia 3 plus kipindi cha kwanza. Chuma mbili kipindi cha kwanza, tulitarajia tutapata goli la tatu, tubalance matokeo tufunge Yanga 3-0, lakini hawezi kuna nini tena kufikiriani tena, ndio hivyo tumefeli matokeo. Matokeo yote tumepokea mikono miwili, lakini kiukweli wachezaji wa Simba wametukosea mashabiki kwa sababu tumetumia gharama kubwa uwanja wetu wa nyumbani na game ilikuwa ya kwetu, kwa tuna uwezo wa kushinda hata goli 3, lakini ndio hivyo, hauwezi kulaumu, ndio mpira ulivyo. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kusare, kufungwa. Tumesare round hii, Yanga ameshindwa kuchukua pointi kwetu na sisi tumeshindwa kuchukua pointi kwao. Tumemaliza sare mechi zote mbili, lakini naamini Yanga anaenda kupoteza katika mechi mbili. Anapoteza kwa Azam, anapoteza kwa TRA. Simba anaenda kuwa bingwa.
Sifa kuleta ambazo zinagoma muda wote,
Mpira huu, she mpira.
Mnakwenda kupunguza, zinabaki mbili, mnamwachia Azam.
Ndio hivyo tena, kama hivyo tumecheza Tumechezea nafasi wenyewe, tumechezea nafasi wenyewe.
Mtafuta na TRA.
Tulitakiwa tushinde game hii, tumwachie Azam amalize, lakini tunatubidi tena timu mbili tuziombe watufungie Yanga, lazima watufungie. Yeah.
Kwa nyinyi mmemshindwa.
Tumemshindwa sasa, tunasema tumemweza wakati raundi ya kwanza tumesare, raundi ya pili tumesare. Ndio matokeo, lakini tutakutana naye, haina shida.
Mikono nyuma wana Simba.
Fanyaje ndugu yangu, ndio mpira tena. Kilichobaki kupiga picha tuna mashabiki, ndio kilichobaki basi.
Kilichobaki?
Kupiga picha tuna mashabiki.
Unafikiri nani leo hii amekuwa sababu yenye kuto kupata matokeo?
Kibabage alikuwa chini ya kiwango kwa kweli, Kibabage alikuwa chini ya kiwango. Timu ilicheza vizuri. Mimi nakwambia timu ilicheza vizuri dakika 15 za kwanza. Timu ilikuwa inashambulia. Sijui sababu ilikuwa nini. Sijui alienda alivyoenda kubadilisha nguo amerudi na dawa. Wake Yanga wachawi wachawi. Wameenda kumwaga maji uwanja wameuchezea huo wote wamemwaga mwaga dawa. Sawa, haina shida.
Haya, pole sana.
Waone. Wanashangilia sare.
Wanakuja.
Wanashangilia sare, wanashangilia. Wanashangilia sare. Wanashangilia sare. Sare. Wanashangilia sare.
Edi njoo.
Sare goli. Goli wanashangilia sare. Wanashangilia sare.
Dar es Salaam. Yaani vuta mwendo kutoka Mwanza mpaka hapa hivi. Ilikuwa ni ngumu sana kurudi Mwanza. Tumebeba magoli mawili, si ndio ndugu zangu? Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo tumefungwa magoli mawili dakika za mwanzo. Ya mashabiki, wachezaji kama timu kubwa tukatulia vizuri, tukawatia moyo wachezaji wetu na tumeweza kurudisha goli. Bahati yao Dube leo hakuamka vizuri tu. Tulikuwa tunapiga goli 4 hawa. Bahati yao tu. Bahati yao nakwambia tulikuwa tunafunga goli 4 hawa.
Kwa hiyo leo hii Young Africans mlikuwa mnaiomba sare ya kutanguliwa chuma mbili.
Hatukuiomba sare. Hatukuomba sare, ni sehemu ya mchezo. Imekuwa hivyo, lakini kiuhalisia ni kwamba wametubahatisha zile goli za mwanzo kwa sababu tulikuwa hatujajipanga vizuri na tukaweza kurekebisha makosa yetu. Sema bahati siku ya leo haikuwa kwetu, tumeweza kupata nafasi nyingi nyingi nyingi, hatukuweza kuzitumia vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata goli lingine la tatu.
Pengine unazungumza nizungumza na wana Mwanza sasa ambao waliwaamini wakasema bwana nendeni mkatuwakilishe.
Faida ni kwetu. Sisi tumepata pointi moja ambayo inatuongezea pale kwa kuwazidi pointi 6 wapinzani wetu ambao wanatufuata kwa karibu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi Sawa, lakini sisi tunazidi kuongeza gap.
Wao sio wamepata moja pia leo. Zinabaki 5 zile.
Hapana, hapana. Hapana. Hapana, zinabaki 5.
Zimebaki 5. Mmegawana moja moja?
Sawa, zinabaki 5, lakini bado sisi tuna faida ya pointi 5. Kwa hiyo bado tunaongoza ligi na hata sasa hivi kusema kwamba ligi iishe sisi ndo mabingwa. Kwa hiyo bado tuna faida ya kuhakikisha kwamba sisi tunatetea ubingwa wetu. Magoli bado tunaongoza, pointi bado tunaongoza, lakini pia kwa wafungaji bora mpaka sasa hivi bado tunaongoza pale.
Wana Yanga mlionekana leo kuto kutumia vyumba vile vya kubadilishia nguo kule nje. Watu wakasema zile goli za mapema inawezekana ziliwatoa mchezoni wachezaji baada ya kashikashi zile.
Hilo kwa kweli mimi sikuliona, la kutumia vyumba sikuliona. Mimi nilikuja kutazama mpira uwanjani.
Nimeona wachezaji wanaingia uwanjani, kwa hiyo swala la vyumba kwa kweli Sasa mwandishi, nadhani wewe umeliona hilo, lakini mimi binafsi sikuweza kuliona, lakini kama tumeweza kutumia labda jirani kaweza kutukaribisha vizuri, inawezekana tumemlipa vizuri.
Wametumia nyumba ya jirani. Sheria sasa unakuja hapo.
Sisi masuala ya sheria bado tutakutana nayo huko. Tutakutana na masuala ya sheria. Tutakutana na masuala ya sheria huko.
Tunachoweza kuthibitisha ni kwamba wao waliuliza ile draw mlipataje? Alafu akasemaje taifa ho tunahama tunapeleka wapi? Samuyo. Wakiamini kwamba sisi tunacheza uchawi. Sisi tumekubali kuja kucheza hapa. Sasa hii imedhihirisha kwamba sisi hatuchezei uchawi bali popote tunafanyaje? Tunashinda. Sasa tuwaulize safari ijayo watatupeleka wapi? Kama hapa tumewashinda. Tumewajibu, wameuliza tuwapeleke kule tupata majibu ya Yanga ni nzuri au sio nzuri. Nafikiri mpaka hapa jibu wanalo. Kama walitangulia tukachomoa na bado tukafanya vizuri, bado tunajidhihirisha. Kwa hiyo lazima tunarudi Mwanza tukiwa na kifua mbele kwa sababu tumefanya vizuri.
Tunashangilia.
Yanga
Tunashangilia.
Hongereni.
Karibu sana Mwanza.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.